Sasa nataka leo tuje tukazungumze kwa habari ya mambo ambayo unatakiwa kujikumbusha mara kwa mara. Nataka tukazungumze kwa habari ya mambo ambayo unatakiwa kujikumbusha mara kwa mara. Unajua binadamu kuna namna ambavyo usipojikumbusha baadhi ya vitu unaweza ukajikuta unatembea nje ya ule utambulisho ambao Mungu alikupa. Kwa hiyo nataka nikakufundishe mambo ambayo unatakiwa kujikumbusha kila siku inayoitwa leo. Uhakikishe ya kwamba hayo mambo unayazingatia, uhakikishe hayo mambo unayafanya, uhakikishe hayo mambo unayapa uzito, kwa sababu kuna mambo, kwa sababu ya mazingira ambayo tunakutana nayo kwenye biashara, kwa sababu ya mazingira ambayo tunakutana nayo kwenye maeneo ya kazi, unaweza ukajisahau, unaweza ukajikuta unaishi chini ya kile kiwango ambacho Mungu alikusudia uishi. Kwa hiyo nataka nikakufundishe mambo ambayo kwa hakika unatakiwa kujikumbusha kila siku. Yaani kila siku inayoitwa leo unatakiwa kuendelea kujikumbusha hayo mambo, unatakiwa kuendelea kujiambia, unatakiwa kuendelea kusema ukweli kwamba mimi ni mtu wa namna fulani, mimi nimetumwa kuja kufanya kitu fulani hapa duniani. Na kwa kujikumbusha huko utaamsha ile nguvu yako ya ndani, utaamsha ule uwezo wako wa ndani, utaamsha kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekupa ndani yako. Ukweli ni kwamba kilichomfanya Daudi amshinde Goliath sio uwezo wa vita ambao Daudi alikuwa nao hapo kabla, lakini kuna vitu ambavyo Daudi alikuwa amejikumbusha, kuna vitu ambavyo alikuwa amejiambia, kuna vitu ambavyo kutokea ndani yake Daudi aliona kabisa kwa namna ambavyo alivyo anaweza akamshinda. Moja ya kitu ambacho Daudi alijiambia ili amshinde Goliath, unamwona Daudi anasema huyu Mfilisti ni nani? Huyu aligundua kabisa kwamba mimi ni superior kuliko huyu Mfilisti. Aligundua kwamba mimi nina uwezo kuliko huyu Mfilisti, na kwa sababu hiyo alikuwa na sababu zote za kushinda, kwa sababu alikuwa anajua kwamba yeye jinsi alivyotengenezwa ametengenezwa kushinda. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujikumbusha kila siku, jikumbushe kwamba mimi nimeumbwa kuja kushinda hapa duniani. Hapa duniani nimeumbwa kuja kushinda. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37, mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo kila siku inayoitwa leo jikumbushe kwamba mimi nimeumbwa kushinda. Mimi nimeumbwa kushinda katika mambo yote. Kwenye biashara mimi nimeumbwa kushinda. Kwenye huduma nimeumbwa kushinda. Kwenye ndoa, chochote. Yaani usifike hatua ukasema mimi jambo fulani yani siwezi. Wewe uliumbwa kuweza. Wewe uliumbwa ili mambo yafanikiwe kupitia wewe. Wewe uliumbwa ili yale ambayo dunia ilikuwa inaona hayawezekani yawezekane. Kwa hiyo jikumbushe kila siku kwenye masomo, jikumbushe kwamba mimi nimeumbwa kushinda, mimi ni mshindi. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye Mungu ambaye ametupenda. Mungu aliniumba kwa sura na mfano wake, sio ili nije nishindwe hapa duniani, kwa sababu ukishindwa wewe ni Mungu ameshindwa. Paulo anasema tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo mtu anayeweza mambo yote huyo ni mshindi. Akipelekwa kwenye biashara anaweza, akipelekwa kwenye kazi ofisi fulani anaweza. Chochote ambacho utampa mtu ambaye ana Mungu amepewa uwezo wa kukifanya na kikapata matokeo chanya. Kwa kila siku inayoitwa leo jikumbushe kwamba mimi, nitaje na jina lako ya kwamba nimeumbwa kushinda, nimeumbwa kupata matokeo, nimeumbwa kurudi na mafanikio, nimeumbwa ili nije nimwakilishe Mungu katika upande wa ushindi tu. Nilikwambia kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa anajua wazi ya kwamba yeye ni mshindi. Kabla hata hajapigana na Goliati, yeye anauliza zawadi ya mshindi kwamba mshindi atapewa nini? Atapewa nini atakayempiga Mfilisti?
Anajua wazi ya kwamba kwa jinsi alivyosukwa, anajua wazi ya kwamba kwa jinsi mbingu zilivyomtengeneza, anajua wazi ya kwamba kwa jinsi Mungu alivyomwandaa kutokea anamleta hapa duniani, hakumwandaa kushindwa. Wakati wanajeshi wengine wanamuogopa yule Mfilisti, Daudi yeye ndani yake alikuwa na mtazamo wa tofauti, na huo mtazamo wa tofauti ndio ambao ulimpa ushindi, na huo mtazamo wa tofauti ndio ulimwezesha kupata matokeo. Kwa hiyo usisubiri watu wakutolee maoni. Watu wakisema huwezi, jikumbushe neno moja tu ya kwamba nimeumbwa na nimeletwa hapa duniani ili nipate ushindi. Nimeletwa hapa duniani ili niibuke kidedea. Nimekuja kushinda. Katika mambo yote natakiwa kushinda. Hivyo tu, jiambie hivyo. Alafu utamwona Mungu akikusaidia. Utamwona Mungu akikutia nguvu. Utamwona Mungu akikuwezesha. Ukisema huwezi, ina maana ya kwamba wewe umeshamtoa Mungu kwenye maisha yako. Hatuwezi kwa sababu tumesoma sana. Hatuwezi kwa sababu tunaomba sana. Hatuwezi kwa sababu tumefunga sana. Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Ndio maana unamuona Daudi anapotoa ushuhuda wake kwamba jamani, kwa nini wamuamini kwenda kumpiga Goliath? Anaeleza namna ambavyo Mungu alimuokoa na makucha ya simba. Anaeleza namna ambavyo Mungu alimuokoa na makucha ya dubu. Anaeleza namna ambavyo Mungu aliwahi kumtoa kwenye hatari zilizo ngumu zaidi ya Goliath. Kwa sababu hiyo alikuwa na uhakika wa kushinda, sio kwa sababu ya mazoezi ya kivita ambayo ameyafanya, lakini kwa sababu ya Mungu ambaye amewahi kumtetea. Na mimi ninatangaza katika jina la Yesu, yule Mungu ambaye ametuokoa na hatari nyingi, yule Mungu ambaye ametuokoa na mabaya mengi, yule Mungu ambaye ametuokoa na changamoto nyingi, akupe kushinda leo tena kwenye kila ambacho unakiendea, akupe kushinda kwenye kazi zako za mikono, akupe kushinda kwenye masomo yako, akupe kushinda kwenye huduma yako, akupe kushinda kwenye ndoa yako. Changamoto yoyote ambayo adui alitaka kuitengeneza ili kuharibu kesho yako, ili kuharibu hatima yako, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo changamoto haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Bwana anakusaidia, Bwana anakutetea, Bwana anasimama upande wako kwa ajili ya kupigana vita zako zote. Anateta nao wanaoteta na wewe, anapigana nao wanaopigana na wewe. Hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako leo itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika kinyume chetu haitafanikiwa. Haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza na la muhimu ambalo unatakiwa kujikumbusha kila siku, you are created to win. Uliumbwa ili kushinda. Wewe ni mshindi. Yaani ni mshindi hata kabla ya pambano ulishashinda tayari. Na damu ya Yesu inayonena mambo mazuri inanena ushindi kwa ajili yetu, inanena mafanikio kwa ajili yetu, inanena mambo makubwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza unatakiwa kujikumbusha kila siku. Yaani ile kwamba unaenda kwenye biashara yako usiseme tunaenda kujaribu tena leo, nimeumbwa kwa ajili ya kushinda. Ile kwamba unaenda kwenye huduma, chochote ambacho unakiendea usiende kama mtu anayejaribu. Nenda kama mtu anayetaka matokeo. Nenda kama mtu anayetaka mafanikio. Nenda kama mtu anayetaka kumuona Mungu akimgusa, kumuona Mungu akimtetea, kumuona Mungu akimfanikisha. Nenda namna hiyo. Nenda na huo mtazamo, alafu utaziona baraka za Mungu kwako, alafu utaiona neema ya Mungu kwako, alafu utakiona kibali cha Mungu kikiwa pamoja na wewe. Kwa usijiwekee mtazamo wa kushindwa, usijiwekee mtazamo wa kufanya mambo kwa udogo, usijiwekee mtazamo fulani wa kubahatisha. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kushinda. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujikumbusha kila siku. Jambo la pili ambalo unatakiwa kujikumbusha kila siku, kila siku inayoenda kwa Mungu, jikumbusha kwamba mimi nimewekwa kwa ajili ya kuinuka kwa wengi, lakini pia nimewekwa kwa ajili ya kuanguka kwa wengi. Nipo kwa ajili ya wengi kuinuka. Wote ambao hatima zao zimefungwa na mimi, wote ambao Mungu amenipa, wananiamini, wananiheshimu, wanapenda kile ambacho kipo ndani yangu, Nipo kwa ajili ya kuinuka kwao. Kuna watu ambao maisha yao ili yapige hatua yananitegemea mimi. Jua hivyo, unapofanya dhambi ujue kabisa kuna watu wataanguka kwa sababu yako. Kuna watu wanatufuatilia kimya kimya. Mimi nimewahi kukutana na watu ambao sikuwa najua hata kama huwa wananifuatilia, lakini unakuta mtu anakuambia ni unani inspire sana, anakwambia yani mimi kuna kitu fulani nimeanza kufanya kwa sababu nilikuona wewe unafanya. Kwa mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba tupo kwa ajili ya kuinuka kwa wengi. Sisi tunapoishi maisha yetu sio maisha yetu kwa ajili yetu pekee yetu, lakini maisha ambayo Mungu ametupa hapa duniani ni kwa ajili ya watu wengine pia. Kuna hatima za watu zimefungwa na sisi. Kuna watu ambao mimi ninapopiga hatua na wao wanakuwa wanapiga hatua. Kwa kila siku inayoenda kwa Mungu, jikumbushe ya kwamba wewe upo kwa ajili ya kuinuka kwa wengi, upo kwa ajili ya wengi kupiga hatua, upo kwa ajili ya wengi kufanikiwa. Na ukishakuwa na huo mtazamo, kuna vitu hautavifanya, sio kwa sababu ni vibaya au sio kwa sababu havivutii. Unajua, mtu anayetenda dhambi ni mbinafsi sana, kiasi kwamba hawazi kwa habari ya watoto wake, hawazi kwa habari ya ndugu zake wanaomtegemea, hawazi chochote kwa habari ya watu wengine. Mtenda dhambi yoyote ni mbinafsi. Ukimwona mtu anatoka nje ya ndoa, ukimwona mtu anaiba mahali ambapo ameajiriwa, ukimwona mtu anafanya vitu ambavyo anajua kabisa vinaharibu hatima za wengine, ujue huyo ni mtu mbinafsi ambaye hajui kwamba amewekwa kwa ajili ya kuinuka kwa wengine. Daudi, kuna namna ambavyo Mungu alimsaidia na alikuwa sababu ya mashujaa wake, wale watu ambao walikuwa na madeni, watu waliokuwa na uchungu, watu waliokuwa na dhiki, watu ambao kikawaida walikuwa wamekata tamaa, lakini kuinuka kwao kulikuwa kunamtegemea Daudi. Kwa Daudi angekata tamaa, Daudi angefika hatua aone ya kwamba kama natafutwa namna hii na Sauli, basi na mimi niamue tu kuacha. Kuna watu wasingepiga hatua, lakini Biblia inasema watu waliomfuata Daudi walikuwa ni watu wa kawaida, watu wenye dhiki, watu wenye madeni, watu wenye uchungu. Lakini Daudi kwa sababu alikuwepo kwa ajili ya kuinuka kwao, wakapiga hatua, wakawa watu wa maana. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 ukianzia kuanzia mstari wa 30, unamuona Yesu anaelezewa habari zake ya kwamba amewekwa kwa ajili ya kuinuka kwa wengi, lakini pia amewekwa kwa ajili ya kuanguka kwa wengi. Kwa hiyo wewe upo kwa ajili ya kutatua mambo yatakaowainua watu, upo kwa ajili ya kutatua mambo ambayo yatawapeleka watu wengine. Na tunaposema upo kwa ajili ya kuinuka kwa wengine, haina maana ya kwamba kwa hela tu peke yake, kwa sababu watu wengi kitu pekee ambacho wanahisi tunakihitaji hapa duniani ni hela. Kuna wakati tu uwepo wako mahali fulani, kuna wakati tu yale mawazo yako, kuna wakati yale maisha yako. Yaani kuna wengine wanajifunza kupitia maisha yako, wengine hela hawataki kutoka kwako na wanakuzidi, lakini mwingine anapenda tu namna unavyompenda Mungu, mwingine anapenda namna yako unavyoendesha mambo, mwingine anapenda ukimshauri, akikusikiliza, kuna amani huwa inaingia ndani ya moyo wake. Kwa tupo kwa ajili ya kuinuka kwa wengi. Haujawahi kuona kuna kipindi unajikuta una changamoto, kuna kipindi unajikuta una magumu, kuna nyakati unaweza ukawa unazipitia kwenye maisha yako, alafu unashangaa mtu anakutafuta, alafu anakuomba au umuombee au umsaidie kwenye ile ile changamoto ambayo wewe unaipitia. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba maisha yetu sio kwa ajili yetu peke yetu, maisha yetu ni kwa ajili ya watu wengine pia. Kwa hiyo usiwe mbinafsi, sio wewe ukikosa basi unataka uwe na huzuni kiasi kwamba uone kabisa hauna thamani. Thamani yako ni kubwa na hauishi kwa ajili yako peke yako. Tunaishi kwa ajili ya watu wengine pia, tunaishi kwa ajili ya kuwagusa wengine pia, tunaishi kwa ajili ya wengine pia kumuona Mungu kupitia sisi, alafu baada ya wao kumuona Mungu kupitia sisi wapige hatua. Kwa hiyo jambo la muhimu sana ambalo nataka kujikumbusha kila siku ya kwamba mimi nimewekwa kwa ajili ya kuinuka na kuanguka. Sasa kwenye kuanguka ni wale watu waovu, ni wale watu ambao wapo kinyume na shauri la Bwana, ni wale watu ambao wapo kinyume na kile ambacho Mungu amekutuma kufanya au kile ambacho Mungu anataka kuona kinatokea hapa duniani. Yoyote ambaye yupo kinyume na ajenda ya ufalme basi unaweza ukawa sababu ya anguko lake. Yesu alipokuja kuna watu waliinuka, lakini Yesu alipokuja kuna watu ambao walianguka. Alipokuwepo Yusufu vivyo hivyo, kuna watu waliinuka, lakini kuna watu walianguka. Alipokuwepo Daudi ni hivyo hivyo, kuna watu waliinuka, lakini kuna watu walianguka. Esther na Mordekai kule Shushani ngomeni, hivyo hivyo, Wayahudi waliinuka zaidi, lakini Hamani na familia yake wakaanguka. Danieli na ndugu zake, kuna watu waliinuka, lakini kuna watu walianguka. Mawaziri, madiwani, maliwali, watu wenye vyeo mbalimbali walianguka. Kwani? Kwa sababu walimgusa Masihi wa Bwana. Kwa hiyo usiogope ukiona mtu yoyote anakusonga kwa ubaya, hata kwa mambo ambayo unajua kabisa hujawahi kuyafanya, ujue huyo anatafuta anguko lake, anatafuta yeye mwenyewe kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni, na hilo jiwe likianguka au likimwangukia mtu linamsaga tikitiki. Kwa hiyo usikubali kabisa kujiona dhaifu kwa sababu labda kuna watu hawanielewi, yaani mimi napambana sana lakini hawajawahi hata kunipongeza. Usijali, upo kwa ajili ya kuanguka kwao. Usiogope, upo kwa ajili ya anguko lao. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema ujikumbushe ya kwamba umeumbwa kushinda, lakini jambo la pili ujikumbushe ya kwamba wewe upo kwa ajili ya kuanguka na kuinuka kwa wengi. Kwa hiyo wewe ukipiga hatua ni wengi wamepiga hatua. Kwa nini umwamini Mungu kwa mafanikio? Kwa nini umwamini Mungu kwa maisha marefu? Kwa nini umwamini Mungu kwa kuwa na vitu vingi, makampuni na kila kitu? Kwa sababu kuna watu wanakutegemea wewe. Kuna watu wanasubiri ufungue hilo kampuni ili uajiri. Kwa nini mimi nitaendelea kuwa mchungaji mkubwa? Sio kwa sababu nataka kuwa maarufu, ila kwa sababu kuna hatima za watu wengi zinatakiwa kuvushwa kutokana na kile ambacho Mungu amenipa. Na kwa sababu hiyo I will never be small. Siwezi kuwa mdogo kwa sababu kuna watu wengi wananitegemea. Kuna watu wengi wanategemea kuinuka kwangu ili na wao wapige hatua. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa kujikumbusha asubuhi, unatakiwa kujikumbusha mchana, unatakiwa kujikumbusha usiku ya kwamba upo kwa ajili ya kuinuka na kuanguka kwa wengi. Hiyo ni ya muhimu sana. Lakini kwa leo jambo la mwisho ambalo unatakiwa kujikumbusha, kila wakati jikumbushe ya kwamba upo peke yako. Nasema tena, kila wakati jikumbushe upo peke yako hapa duniani, upo peke yako, hakuna mtu mwingine kama wewe. Hata kama mmezaliwa mapacha, na kuhakikishia kuna vitu tu mnatofautiana. Ndio maana ukienda kusajili line, ukienda kwenye benki, ukienda mahali wakataka alama zako za vidole, hata ukienda na pacha wako utagundua hazifanani. Kwa hiyo jikumbushe kwamba upo peke yako popote unapokuwa, chochote unachokifanya, jikumbushe ya kwamba upo peke yako. Usiseme ni sisi wanawake. Sio sisi wanawake, upo peke yako. Mungu ana wewe mmoja tu. Wewe peke yako ndio upo kwenye hiyo ofisi, mwenye jina kama lako, mwenye tabia kama zako, upo peke yako. Kwa hiyo usijiweke kwenye kundi la wingi. Usijifichie kwenye kundi la wingi. Mungu hana watu wengi, Mungu ana mtu mmoja mmoja. Ndio maana Mungu anasema ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako unifuate kila siku. Kwa Mungu hafuati wingi. Mungu anafuata mtu mmoja mmoja. Mungu anafuata mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo dunia ina watu wengi sana, lakini ina wewe mmoja. Wewe mmoja ni wa muhimu. Mungu anapowaangalia watu hawaangalii kwa makundi. Mungu anakuangalia wewe. Ndio maana kinachomfanya Mungu akuone wewe ni moyo wako. Siku ukiacha moyo wako kufanya kazi, ndio hapo siku wewe na Mungu mtakuwa mmemalizana. Daudi anasema moyo wa mwanadamu ni taa ya Mungu. Kwa Mungu anakuangalia kila wakati, yani ile unavuta pumzi, ile moyo wako unadunda, uwe na uhakika Mungu anakuangalia. Mungu anakuzingatia wewe mmoja. Mungu anazingatia hatua zako. Mungu anazingatia mambo unayoyafanya. Kwa hiyo ukitenda dhambi ni wewe mmoja peke yako umetenda dhambi. Sijui yani mimi amenishawishi tu rafiki yangu fulani. Huyo rafiki yako sio wewe.
Ndio maana hata siku ya kufa hamtakufa wote, hata ikitokea mmekufa wote hamtazikwa kaburi moja. Yaani kuna vitu ambavyo usifanye kwa sababu fulani anavifanya. Kuna vitu ambavyo usifanye kwa sababu watu ndo ya, sisi yani mtaani kwetu ndo tupo hivyo. Mtaani kwenu sio wewe. Wewe ni tofauti. Ndio maana unaweza ukaona watu wanasoma darasa moja, wanasoma shule moja, wanafundishwa na mwalimu mmoja, lakini matokeo yakitoka utashangaa kuna wa kwanza, wa pili mpaka wa 130. Kitu gani ambacho kinatokea? Kila mtu yupo peke yake, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana neema yake, kila mtu ana kipawa chake. Ndio maana unaweza kukuta watoto wamezaliwa familia moja, lakini kwenye hiyo hiyo familia moja unaweza ukamkuta mmoja yeye ana akili tu za maisha, ana akili za biashara, ana akili akifanya jambo lolote analifanya kwa ubora. Lakini kwenye hiyo hiyo familia unaweza ukamkuta yupo mwingine mkorofi. Kwani haujawahi kujua habari za Yakobo na Esau? Yakobo na Esau walikuwa ni mapacha, wote wamezaliwa na baba mmoja, wamezaliwa na mama mmoja, wamezaliwa siku moja, lakini mmoja alikuwa wa kawaida sana, mpenda kula. Yeye chakula cha dengu tu kinamfanya auze haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Lakini bwana Yakobo yeye alikuwa ni mtu ambaye anajua fursa za kubarikiwa, alikuwa ni mtu ambaye ana mtazamo wa kufanya mambo makubwa. Sasa Yakobo angefungwa na Esau kwamba unajua si ni mapacha, pacha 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 wangu zia. Yaani usifungwe na huo mtazamo. Kuna watu mnawaita pacha zenu, lakini huyo ambaye unamuita pacha wako unaona tu akili zake zilivyo mbovu, unaona namna ambavyo hajali lolote. Ukimwambia kuhusiana na maisha matakatifu anakwambia hamna bwana, haiwezekani kuwa mtakatifu hapa duniani. Hajui akiwa anatenda dhambi, sio dunia ndio inatenda dhambi, ni mtu mmoja mmoja duniani anatenda dhambi, ni mtu mmoja mmoja duniani anafanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kila siku inayoenda kwa Mungu, jikumbushe hili jambo, jikumbushe ya kwamba mimi nipo peke yangu. Hata siku ikitokea nimeondoka, familia italia sana. Kwa sababu gani? Nimeondoka mimi mtu pekee niliyopo duniani. Dunia itakuwa imepata hasara kubwa, kwa sababu mtu pekee Mungu aliyekuwa naye amepotea. Ukianza kuwaza namna hiyo, ukianza kujiona namna hiyo, utaacha kufanya baadhi ya ujinga. Kuna baadhi ya vitu utaacha kuvifanya. Lakini ukiwa unasema tupo wengi sana, yaani Tanzania tupo sijui milioni ngapi, unajidanganya, unajidanganya. Huo ni uongo ambao shetani huwa anautumia kwa ajili ya kutaka kuona watu wanaishi maisha ya kawaida. Yaani wakati wewe umelala sasa hivi, sio wote wamelala. Yaani wakati wewe huwa unaamka saa 4, sio wote wanaamka saa 4. Kuna watu wanaamka saa 10 alfajiri. Kuna watu wengine hawalali kabisa. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo ukiwa umelala chumbani kwako usiseme yani si vijana tunalala sana. Ni wewe unalala sana. Ni wewe peke yako mvivu na mzembe. Ni wewe ndo unalala. Wenzako hawalali. Wenzako wapo busy kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hiyo ukifika hatua ukaondoa huo mtazamo wa ujumla, ukifika hatua ukaondoa huo mtazamo wa makundi, ukifika hatua ukaacha kuvutwa na mkumbo, ukaacha kuvutwa na mawazo ya watu wengine, utapiga hatua kwenda mbali. Hayo usema mwanangu fulani yule, mwanangu wa faida. Mwanao wa faida anayekupelekea kwenye dhambi, huyo sio mwanao wa faida. Anataka toleo pekee alilonalo Mungu lipotee hapa duniani. Yaani wewe ni adimu sana. Unajua kuna wanyama ambao kama Tanzania tunawalinda kwa wivu mkubwa, kwa sababu wanasema hawa wapo hatarini kupotea. Yaani kuna wanyama ambao ukiwagusa umeugusa moyo wa nchi, kwa sababu wanapendwa. Alipoondoka kuna faru alitokea akawa anaitwa Faru John. Faru John alipoondoka kuna namna ambavyo kama taifa lilipata hasara, kwa sababu kuna aina ya mapato yalikuwa yanaingia kwa sababu tu ya yule mnyama. Kwa wewe jichukulie kama kiumbe wa pekee sana ambaye Mungu anaye. Jichukulie kama mtu wa kipekee sana ambaye Mungu anaye kwa majira haya, kwa nyakati hizi. Hayupo ambaye atatokea kama wewe. Hayupo ambaye atakuwa na uwezo kama wako. Hayupo ambaye atakuwa na neema kama yako anayeweza akatokea kwenye majira haya.
Kwa kila wakati jikumbushe, mimi ndio toleo pekee alilonalo Mungu. Ukiwa unafanya dhambi, jua hivyo kwamba toleo la Mungu pekee yake alilonalo sasa hivi linaingia guest, lipo ghetto muda huu, lipo sasa hivi linaiba, lipo sasa hivi linachepuka. Yaani jichukulia hivyo, ila ukisema ni sisi wanawake tuna majaribu mengi, sio nyie. Kuna wenzako hawafanyi hayo, kuna wenzako hawatendi hayo, kuna wenzako ambao wameamua kukazana kwenye mambo ya muhimu. Yaani siku hizi watu hatuombi, ni wewe hauombi, watu wanaomba. Yaani siku hizi kufunga imekuwa ni kazi, ni wewe haufungi, wenzako wanafunga na kuomba. Yaani unajua kwenye ishi ya kutoa, yani kutoa ni kazi sana. Wewe tu ndo hautoi, kuna wenzako ambao tunatoa. Yaani chochote ambacho unakifanya usijitie moyo kwenye ujumla. Yaani wakati wewe unaumia, timu yako imefungwa, si hatuumii. Yaani ni wewe tu ndo unaumia, kwa sababu sisi hayo mambo hayatuhusu. Kwa hiyo usije ukatuambukiza huzuni zako, usije ukatuambukiza maumivu yako. Yaani wakati wewe unaumia, si hatuumii. Ndio dunia ipo kikatili namna hii. Kwa wakati wewe unashindwa hata kula, yani uli. Wakati wewe unamlaumu mtu ambaye haujawahi kumpa hata 200. Unalaumu kabisa, ni au usajili huu mwaka huu hapana, huu usajili umekaa vibaya. Si wengine hata usajili hata ungekuwaje tusingeumia. Wala tusingejisikia chochote kwa sababu sisi sio wewe. Kwa hiyo kuna mambo ukiwa unayafanya usihisi kila mtu anayafanya. Kuna mambo ukiwa unapitia usihisi kila mtu anayapitia. Unapitia wewe, upo peke yako bro, upo peke yako dada, upo peke yako. Kwa hiyo uwe makini sana unapokuwa unafanya mambo mabaya, unapokuwa unafanya dhambi, unapokuwa upo kwenye uovu, jua kabisa ukipotea wewe, yaani hata tufanye nini hatuwezi kumpata kama wewe. Kwa kama Mungu alikukusudia uje kuwa mtu fulani mkubwa, uje kuwa mtu fulani wa maana, uje kuwa mtu fulani ambaye dunia itapata matokeo makubwa kutokana na wewe, ndio tumekupoteza hivi. Kwa kila ukiwa unafanya chochote, jua kabisa toleo pekee alilonalo Mungu muda huu linafanya hivi, muda huu linafanya. Kwa ukiwa kwenye mambo mema, ni toleo pekee la Mungu lipo kwenye mambo mema. Ndio maana Yesu mmoja amekuwa sababu ya sisi wengine wote kumpenda Mungu. Amekuwa sababu ya sisi wengine wote kusamehewa dhambi. Mtu ambaye amegundua simu, mtu ambaye amegundua vifaa vya vyombo vya usafiri, labda ni mtu mmoja, lakini huyo mtu mmoja amefanya mambo mengi makubwa sana yakatokea. Kwa kila kitu ambacho tunakiona hapa duniani kilianza na mtu mmoja mmoja. Ni mawazo ambayo yalikuwa ndani ya mtu mmoja, alafu kutokea kwa huyo mtu mmoja ndo tukapata hivi ambavyo tunaviona. Familia tunazoziona, mtu mmoja mmoja tunayemuona duniani ametokana na baba fulani na mama fulani. Kwa hiyo usijitie moyo kwamba duniani tupo wengi. Mpo wengi kweli, lakini wewe ni upo peke yako. Mtu kama wewe yupo peke yake. Upo wewe tu, wewe tu, wewe tu. Kwa hiyo jikumbushe asubuhi, jikumbushe mchana, jikumbushe jioni ya kwamba nipo peke yangu. Upo shuleni, jikumbushe you are only one. Jikumbushe, useme darasa letu tupo watu 200. Sio mpo watu 200. Ndio maana matokeo yakitoka watatangaza mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo ukisema mpo 200 unajidanganya. Kwenye chochote ambacho unakifanya usiseme yani tupo wengi sana. Hampo wengi. Upo peke yako. Na ndio maana ukifanya kitu cha maendeleo watu watakutangaza wewe, watasema mwanariadha nambari 1 nchini Tanzania amechukua medali ya fedha, amechukua medali ya shaba. Kwa hiyo upo mwenyewe. Upo mwenyewe. Narudia tena, hapa duniani hampo wengi. Ndio maana hata timu inaingia uwanjani na wachezaji 11, lakini mtu mmoja tu ataruhusiwa kufunga goli. Akifunga goli huyo ndo atamtaja kwamba fulani bwana ni hatari, yule jamaa anatisha kama nini. Lakini iliingia timu na ina jina kama timu, lakini matokeo ya timu yanategemea juhudi ya mtu mmoja mmoja. Ni mtu mmoja mmoja ambaye amejitambua ndo ambaye anaweza akaleta kitu cha tofauti hapa duniani. Hata kwenye ofisi, inaweza ikawa ofisi na wafanyakazi wengi, inaweza ikawa na watu wengi sana wapo hapo ofisini, Lakini bidii ya mfanyakazi mmoja mmoja ndio ambayo itasababisha hiyo ofisi iwe na maendeleo. Lakini pia uvivu wa mfanyakazi mmoja mmoja ndio ambao utafanya hiyo ofisi ionekane ni ya kawaida. Ofisi ikizungukwa na wafanyakazi wezi, wapigaji, watakatisha fedha, utashangaa maendeleo hayaonekani. Lakini wakitokea watu wenye uchungu, watu ambao wanatamani kuona maendeleo, utaona hiyo ofisi imepiga hatua. Kwa hiyo ndugu yangu, jikumbushe hayo mambo. Nimesema jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujikumbusha kila siku ya kwamba wewe umeumbwa kushinda tu katika mambo yote. Mungu amekuumbia ushindi. Lakini jambo la pili ambalo nimesema unatakiwa kujikumbusha usiku, mchana, asubuhi, Januari mpaka Disemba, unatakiwa kuendelea kujikumbusha na kujikumbusha na kujikumbusha na kujikumbusha ya kwamba wewe umewekwa kwa ajili ya kuinuka, lakini pia umewekwa kwa ajili ya kuanguka kwa wengi. Lakini jambo la tatu na la mwisho kwa leo, unatakiwa kujikumbusha kila siku ya kwamba upo peke yako. Halo, upo peke yako mama yangu, upo peke yako. Mtu mwenye moyo kama wa kwako, upo peke yako. Kama hujaokoka, mtu asiyeokoka ni wewe, sio ndio? Tushaokoka, tushampokea Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yaani chochote ambacho unakifanya kikiwa kizuri, upo peke yako unayefanya hicho kizuri. Na by the way, hata mawazo ya yaani unaweza ukawa umekaa na mtu anacheka, kumbe moyoni anaumia. Kwa kama unasema duniani kuna watu wema, usiseme tupo wengi. Upo peke yako mtu mwema. Kwa sababu kuna ambao wanaweza wakacheka usoni, lakini moyoni ni balaa. Na ndio maana Mungu anauchunguza moyo. Mungu anasema moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Mithali anasema kuna wakati mtu anaweza akakwambia kula unywe, lakini moyo wake upo mbali kabisa na wewe. Ndio maana Biblia ikasema ajiona, Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo upo peke yako kiasi kwamba hata kipimo ambacho Mungu anakitumia kupima watu sio wanavyomuona watu. Ni anavyojiona nafsini mwake. Unavyojiona ndo upo hivyo hivyo. Unavyojiona wewe. Kwa kipimo sahihi cha dunia tutajua tuna watu wa namna gani hakijapatikana bado, kwa sababu ni mtu anajiona ndani yake, ni mtu anajiona ndani ya nafsi yake, ni mtu anajiona kutokea ndani. Unavyojiona ndani yake ndo upo hivyo. Kwa hiyo ukijua kabisa wewe una wivu, una tamaa, ukijiona kabisa wewe ni mvivu, hivyo unavyojiona ndo upo hivyo. Hata kama sisi tukikutolea maoni tofauti, hata kama sisi tukisema kwa namna nyingine yoyote, vile unavyojiona wewe ndo upo hivyo hivyo. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja jana, alikuwa anasema kuna wakati kuna mtu mnaweza mkawa mnamsifia. Alikuwa anaeleza kama aina saba za utumwa. Kuna aina kama saba za utumwa huyo mtumishi wa Mungu alikuwa anaeleza. Na akasema aina ya kwanza ya utumwa, na hiyo ni modern slave, utumwa wa kisasa. Anasema moja ya utumwa ambao aliuelezea, alisema ni utumwa wa kihisia. Yaani kuna mtu kihisia ni mtumwa. Kuna hisia fulani ndo ambazo zinamuendesha. Yaani hana hisia zake mwenyewe, anaendeshwa na hisia za watu wengine. Yanga ikifungwa yeye ndo stress zinaanza. Simba ikifungwa yeye ndo stress. Yaani hisia zake hawezi kuzitawala. Yaani hisia zako zipo chini ya utumwa. Hauna hisia zako mwenyewe. Kwa hiyo ni utumwa. Unashindwa kula, unashindwa kuongea vizuri na watu, unaishi kwa huzuni, majonzi. Kwa sababu gani? Wewe ni mtumwa wa kihisia. Lakini akasema utumwa mwingine ambao watu wanao ni utumwa wa kiroho. Unakuta ni mtu ambaye ni mtumwa wa kiroho. Yaani kwenye mambo ya kiroho anapelekeshwa na nguvu zingine zaidi yake. Hafanyi ibada, akiwa ibadani analala na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hana maamuzi yake mwenyewe kwenye eneo la kiroho. Lakini kuna wengine ni watumwa, mtumwa kwenye issue za maamuzi. Hana maamuzi yake yeye. Hana maamuzi yake. Yaani kuna namna ambavyo kuna vitu anavifanya sio kwa sababu anavipenda, ila kuna mtu yupo nyuma yake anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa akasema kuna watu ambao unaweza ukawaona kwenye public, ni mtu anafanya mambo fulani, anavaa vizuri, labda unamsifia, lakini kumbe yeye hapendi hicho anachokifanya. Yaani kuna mtu yupo kabisa ni mtumwa, anasoma kitu fulani sio kwa sababu anakitaka, ila wazazi wake wanamwambia fanya hiyo, hiyo ndio itakupa kazi, hiyo ndio itakupa ajira, hiyo ndio itafanya hivi.
Kwa hiyo unakuta anafanya kitu asichokipenda, lakini sasa atafanyaje? Kwa sababu yupo chini ya control ya mtu mwingine. Kuna wengine ni watumwa wa tabia fulani. Unamkuta kijana hajaoa, lakini anajimaliza yeye mwenyewe, anajipongeza yeye mwenyewe, ameshaangalia picha mbaya, yani hawezi kuishi bila kufanya hivi. Anaangalia mapicha yote ya aina zote, picha zote chafu. Ukishika simu yake utakutana na mambo ya kutisha na ya kushangaza, utayakuta kwenye simu yake, kwa sababu ni mtumwa, yani hawezi kucontrol hiyo kitu imemkamata. Tabia zake sio zinatokea ndani yake, kuna kitu kingine ambacho kinaendesha tabia zake. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana nitaka niyazungumze, lakini jambo la msingi ambalo nataka ulizingatie ni kwamba upo peke yako. Nasema tena, upo peke yako. Nasema tena, upo peke yako. Kwa hiyo jikumbushe kila siku ya kwamba upo peke yako. Ukifanya dhambi ni wewe umefanya, sio sisi. Yaani mimi nina wanangu kama watano hivi, wanao kama watano, ila wewe ukirudi usiku mbona unalalaga peke yako? Usiku unaweza ukawa umelala kitanda kimoja na mtu na bado wewe ndio ukaota ndoto ya kukabwa, na bado kabisa ukaona wewe wanataka wakuue, yaani kabisa ukaweweseka peke yako, hata jirani yako wa kushoto na kulia asijue. Kwa mwisho wa siku unakuja kugundua wewe, usijidanganye kwamba tupo wengi, upo mwenyewe. Ndio maana ukilala usiku upo wewe tu, mateso unaopitia hamna anayejua. Mchana unavaa suti, unapendeza, unavaa nguo nzuri, unapiga makeup dada, unawaka, lakini unaokutana naye usiku unajua wewe. Yaani ni wewe tu ndo unakuwa unayajua hayo mateso, ni wewe tu ndo unakuwa unazijua hizo changamoto. Kwa hiyo usianze kujifichia kwenye kundi la wingi. Na Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie, Mungu ayatunze maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amenisikia. Ninakushukuru kwa sababu utambadilishia maisha yake. Ninakushukuru kwa sababu utamtunza. Ninakushukuru kwa sababu utampa hatua nyingine tena kwa ajili ya kuziona baraka zako, kwa ajili ya kuiona neema yako na kwa ajili ya kuona utukufu wako kwenye maisha yake, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Kesho tena tutaendelea hapa na tutamuona Mungu sana. Nikutakie kila la heri kwenye majukumu yako, kila ambacho unakifanya siku ya leo, ukauone mkono wa Bwana, ukauone uaminifu wa Bwana, ukaione neema ya Bwana. Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana akutunze, Bwana akupiganie katika maisha yako, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.